Hatukuwa na uchaguzi ulio huru na haki, tulikuwa na uchafuzi, kwamba kwenye chaguzi zilizopita na uchaguzi wa 2024 hatukuwa na uchaguzi wa viongozi wa vitongoji na vijiji, maana hakuna uchaguzi pale, maana kulikuwa na hila, uharibifu na vitu mbalimbali ndani yake. Kwa hiyo sisi kama chama, msimamo wetu kama chama chetu na kata yetu, bado tuna msimamo kwamba hatuwatambui viongozi wa vitongoji na vijiji. Kama mwenyekiti natoa laki katikati ya watu kwamba hatuwatambui wala hatuwafahamu wala hatuwatambui kama viongozi. Sisi tunachotambua kwamba uchaguzi haukufanyika. Kwa hiyo kwa kusema hayo kuhusiana na hilo la uchaguzi, ili dunia ielewe kwamba hatukuwa na uchaguzi ulio huru na haki. Rais Samia alituaminisha kwa dhati kwamba uchaguzi utakuwa ni wa huru na haki, lakini ilikuwa ni uongo. Mawaziri walizungumza na watu wa vitengo mbalimbali walizungumza, na tume ya uchaguzi ulitamka waziwazi hadharani kwamba uchaguzi utakuwa ni wa huru na haki, lakini haikuwa hivyo. Uchaguzi ulikuwa ovyo, mbaya, tena ulikuwa ni uhuni tu ambao haukuwa na maana yoyote. Kwa hilo ndio jambo langu la kwanza napenda kusema kwenu, ili dunia ielewe na wanachama wenzangu waelewe kwamba tusiwaunge Chama cha Mapinduzi kwa jambo lolote watakalolifanya, iwe ni mikutano yao ya hadhara watakazozifanya, mikutano yao watakazozialika za serikali, tusishiriki jambo lolote. Mwanachama yoyote anayejitambua ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo asionyeshe ushirikiano aina yoyote, ili wajue kwamba hatukuwa na uchaguzi na ili watambue, dunia ijue kwamba hatukuwa na uchaguzi na ukweli ndio huo. Kwa hiyo kwa kusema hayo, niende kwenye jambo langu la tatu ambalo pia ni la msingi, ili pia tuweze kutambua na kijiji chetu kielewe na kata yetu ielewe na maeneo yetu pia ielewe na uongozi wetu pia ya juu ielewe kwamba nadhani asubuhi leo niliamka asubuhi kama kawaida, mwenyekiti wa ambayo anadhaniwa ni mwenyekiti ambao si mwenyekiti, nasubutu kusema si mwenyekiti halali, ambayo ni wa kitongoji hiki cha Muungano, alikuja nyumbani kwangu asubuhi akanikuta, akaniambia kuna mkutano wa viongozi wa wilaya. Nikamwambia mkutano wa viongozi wa wilaya haihusiani na mimi, wala siujue wala inihusu. Aliniambia msipokuja kwenye mkutano huo nitawakamata. Nikamwambia okay, uonavyo utakavyoona wewe, lakini haihusiani na mimi wala siutambui. Basi akaondoka, na alipoondoka baada ya masaa machache mawili akatokea tena kwenye mazingira haya haya wakiwa kama familia, mwenyekiti wa kijiji akiwepo na katibu wa chama akiwepo wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii akiwepo, na huyu anayeitia anayedhaniwa ni ndio mwenyekiti wa kitongoji hiki, na baadhi ya wazee wa boma lao wa familia ile, maana uongozi huu ni kama formula ya boma, ni ya familia. Waliponiona wakaanza kutamka kwamba watu wasije kikao saa 7, tutawakamata kama tulivyowakamata kwenye vitongoji vingine jana. Wakaanza kutoa hizo kauli wakiwa wamesimama kwenye maeneo na mazingira haya ya maeneo ya barabarani nyumbani, wakawa wanatoa hizo kauli nikiwa na rafiki yangu ambao ni kada mwenzangu, wakawa wanatoa hizo kauli, nilikuwa na Neema rafiki yangu pale, wakawa wanatoa kauli kwenye eneo la biashara yake kwamba wasipokuja kwenye mkutano tutawakamata kama tulivyowakamata kwenye vitongoji vingine jana. Mwenyekiti wa kijiji naye ambao ni ameingizwa tu kama mtu amewekwa tu kama boshen pale, ambao si hatumtambui kama mwenyekiti wa kijiji, maana sisi tunamtambua mwenyekiti wetu wa kijiji ambaye alishinda kwa kura na kishindo kikubwa. Naye akatoa kauli akasema tutawakamata kama tulivyowakamata jana vijana wa Maroroi. Kawaulizeni wale vijana wa Maroroi, anatamka maana sasa wananiona face, niko mbele yao, nimesimama na rafiki yangu pale. Kawa anatamka hayo na kutoa hizo kauli, lakini mimi niliwapuuzia, nikaondoka zangu, nikaja nyumbani, nikaja kuendelea na majukumu yangu ya kawaida. Kwa hiyo nikaona huo mwenyekiti wa kitongoji alivyotoa ile kauli yake kwamba tutawakamata, kwamba ni jambo, ni chain ambayo imetengenezwa kutoka kijiji mpaka kwenye serikali za vitongoji.
Nikaona kwamba hiyo ni cheni ambayo imetengenezwa na ndio maana wamekusudia kusimama kwenye mazingira yetu haya ambao wanajua sisi ni wapinzani na wanajua kwamba nitaonekana kwenye haya mazingira muda wote. Wakatokea hapo ndio wakaanza kuzungumza hayo. Na nataka tu niwaambie na waelewe na wajue kwamba kwanza hatuwatambui kama viongozi, hatuwatambui kama wenyekiti wa vijiji wala vitongoji. Mimi binafsi simtambui na hatutaenda tuwatambue, na ndivyo wanachama wanavyodai kwamba hatuwatambui kwamba ni viongozi wetu. Na waelewe kwamba wawe na mipaka. Mimi ni kiongozi wa chama kata ya Mlangarini. Waelewe kwamba mimi ni kiongozi. Nakumbuka mwaka kipindi cha Magufuli 2015 Mbowe alialikwa na Rais Magufuli Mwanza kwenye siku ya uhuru. Lakini alialikwa kwa heshima kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhitaji kwenye mkutano wetu wa siku ya uhuru uwepo. Ndipo chama ikaja ikakaa, ikateua watu wachache, ikapanga utaratibu, wakaondoka wakaenda viongozi wa chama, wakaenda kule. Kwamba inaonyesha ni jinsi gani kwamba kiongozi, unapoitwa kiongozi mtu aelewe kwamba huyu ni kiongozi. Awe na nidhamu na kiongozi mwingine kama anavyoheshimu viongozi wake wa chama. Kwamba na mimi ni kiongozi wa chama, awe na nidhamu na ajue kwamba ni kiongozi wa chama, na ajue kwamba anasimamia kata na vijiji vitatu ya kata ya Mlangarini, na aelewe kwamba nina mamlaka ya kusimamia wanachama wangu, na mimi anapokuja kwangu aje kama anajua kwamba anakwenda kwa kiongozi, sio mtu tu ambaye yuko. Niko kikanuni, niko kisheria, na katiba yangu ya chama inanipa hiyo mamlaka ya kuwepo, na yeye chama chake kinampa mamlaka ya kuwepo kwenye nafasi kama kiongozi kwenye chama chake, na mimi na mamlaka kwenye chama changu. Kwa hiyo anapokuja kwangu awe na nidhamu kwamba hiyo vita wanazoziandaa nimejipanga kama mwenyekiti wa kata hii ya Mlangarini kupambana nayo, na niko kupambana naye kwa sheria, na niko tayari kupambana naye kwa njia yoyote ambao wao wamepanga. Kwa hiyo nataka tu wajue na waelewe, ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari na ndugu wanachama wenzangu mlioko hapa, muelewe kwamba tumejipanga. Mimi ni kama mwenyekiti nimejipanga, na katibu wangu amejipanga, na viongozi wa ngazi zote wamejipanga kwamba tutapambana na huo uharibifu wanaokusudia kuifanya, kwamba hatuwatambui kwenye nafasi hizo, na sisi hatuwezi kwenda kujumuika nao kwenye vitu vyao. Kama wamehujumu uchaguzi, leo wanatafuta urafiki na mwenyekiti wa kata ya Mlangarini wa Chadema. Wanatafuta urafiki wa nini wakati wamevuruga uchaguzi, wamepokonya uchaguzi, tume ya uchaguzi umevuruga uchaguzi, viongozi wote wale wanaohusika kwenye hizo nafasi wote wakurugenzi wamevuruga uchaguzi. Leo wanataka ushirika na sisi kama viongozi wa chama. Hatuwezi kuwa pamoja nao. Waelewe tu hivyo kwamba hatuwezi kuwa nao, na waelewe kwamba mimi ni kiongozi, wasilete mchezo wakati wa kwenye vitu vya msingi na vitu ambavyo vinalenga masuala ya kimsingi na mikakati ya kuwatetea wananchi. Tuko tayari kuwatetea wananchi popote, tuko tayari kuwatetea wananchi mazingira yoyote, tuko tayari kuwatetea pale tunapoona watu wanaonewa. Na mimi kama kuna wengine wanaotaka kuonewa kama mimi kwa kauli zilizotolewa kwa leo, nami nataka nionyeshe msimamo wangu kwamba siko pamoja nao na nitapingana nao kwa haki zote, kwa nguvu zote, kwa jitihada zote kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayeonewa ndani ya chama hiki. Kwa kusema hayo na kwa kuzungumza hayo kwamba kama mkurugenzi alivuruga uchaguzi, mkurugenzi mkuu wa wilaya alivuruga uchaguzi, hata mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa amevuruga uchaguzi, wale ni makada. Leo wananiambia niende kwenye mkutano wa viongozi wa wilaya wanaokuja, nikashiriki nao, ambao ni chama kile kile ambacho sisi tulikuwa tunapambana nao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki, lakini wameamua kuvuruga na kupokonya haki ya wananchi, kupokonya viongozi ambao wananchi wanawapenda, wakawekwa watu ambao sio ridhaa ya wananchi, sio ridhaa ambao ni wananchi ndio wamewachagua kuwepo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu zangu wapendwa, niseme hayo kwamba hatukubaliani na huo na hayo mambo yanayoendelea na hayo ambayo mwenyekiti anafanya pamoja na kabineti yake, ambao si mwenyekiti yenyewe, ni mwenyekiti jina, hatumtambui kama mwenyekiti jina. Maana kama mbingu, Biblia inasema kwamba kitakachokuwa kimefungwa duniani hata kule mbinguni itakuwa imefungwa.
Kwa kama tunampinga, hata mbinguni anapingwa, kwa sababu kilichofanyika kwenye chaguzi si haki. Hakuna haki wala hakuna uhuru. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi hatuwezi kushirikiana nao kwenye mikutano yao, waendeshe mikutano yao. Kama watanihitaji kwa heshima, wakanialika kwa adabu na heshima kwamba mwenyekiti, tunakualika kwenye kikao chetu, tutakuwa na majibu ya uchaguzi uliopita, naweza nikaenda. Lakini hata leo nikienda kwenye ule mkutano hakuna majibu juu ya uchaguzi uliofanyika. Hawana majibu ambayo watanipa kwamba uchaguzi bado ulikuwa mzuri au uchaguzi ulikuwa mbaya. Hawana majibu. Mambo ni yale yale kwamba ni uharibifu ulikuwepo na uharibifu unaendelea. Kwa hiyo mimi niwasihi na kuwaomba ndugu zangu, ndugu wananchi wenzangu na wanachama wenzangu, hebu tuwapinge watu hadharani na tuwapinge kwa nguvu nyingi, ili wajue kwamba hatuwapendi na kilichofanyika hatuwapendi, ili kama wanataka kuleta wanachotaka kuleta, maana sasa hivi viongozi wa wilaya wanakimbia huko sababu ya uchaguzi wa serikali ya wabunge na madiwani. Sasa hivi wanakimbia kuja kuwarubuni watu kwa maneno yao, kuwadaa wananchi. Lakini kwa miaka yote mitano hawakuonekana huku vijijini wakitembea na kutatua yale matatizo ya msingi kwa wananchi. Lakini leo wanathubutu kukimbia kwa sababu chaguzi zimefika. Chaguzi za wabunge zimefika, chaguzi za madiwani zimefika. Hawaja kutengeneza njia tu ya kuhakikisha kwamba malengo yao ili waendelee kuisofisha nchi hii na kuendelea kula rasilimali ya nchi hii na kuhakikisha kwamba wananchi wapate haki yao ya msingi. Hicho ndicho kitu wanachokuja kufanya kwa kesho, wanachosema kwamba wanakuja. Kwa hiyo waelewe tu kwamba Watanzania hawa sio wale wa miaka iliyopita, ni Watanzania ambao tuna akili, tunajua kinachoendelea. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Wamekuwa wakikanyaga sheria, wanakanyaga sheria waziwazi, wanakanyaga katiba waziwazi kabisa, vile ambavyo ni vya haki wanazikanyaga na kuonyesha kwamba Watanzania leo wa leo hawawezi kumchagua mtu yoyote. Na tuwape tu mfano mdogo, na sio mfano mdogo, ni mfano ulio hai. Juzi tarehe 21 chama chetu kimefanya uchaguzi. Wameona uchaguzi ambao haijawahi kutokea Tanzania. Uchaguzi ulio huru na haki, ilikuwa mbashara. Kila mtu anaona, dunia inaona kwamba tumeonyesha mfano wa demokrasia ya kweli, kwamba chama chetu kinaweza kikasimama hadharani kampinga mtu, na imeonyesha kwamba viongozi au wanachama au wapiga kura wana mamlaka ya kumkataa mtu na kumchagua mtu ambao wao wanampenda au mtu wanaomhitaji wao. Kwa hiyo tuone kwamba nchi hii tumewaonyesha mfano tarehe 21 juzi kwenye uchaguzi wa chama, ili wawe na waelewe kwamba chaguzi zinatakiwa ziwe wazi, ziwe huru, wananchi wawachague watu wao, watu ambao wanawapenda, watu wao ambao wanawaamini, mioyo yao inawaamini, wanafanya kile wanachokiamini. Kwa hiyo nachotaka tu kusema ndugu zangu, dunia ielewe na Tanzania ielewe, na viongozi wote wa ngazi zote kwenye nchi hii waelewe kwamba tunahitaji chaguzi zinazokuja ziwe za huru na haki, chaguzi ziwe zinazokuwa wazi, tuwe na tume huru, tuwe na katiba mpya. Walijua hilo. Hiyo ndio kauli yetu mbiu, kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi, ili tuwe na uchaguzi ambao uko huru ya kuwapata viongozi ambao wananchi wanawahitaji, sio kupokonya haki ya wananchi kupeleka kwa nguvu zako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, unakuta leo mwenyekiti wa chama wa kata ndio mwenye mamlaka juu ya mkurugenzi. Ni ujinga gani huo? Kwamba eti mwenyekiti wa chama wa CCM wa kata ana mamlaka ya kumwamuru mkurugenzi kuja kubadilisha kile anachotaka yeye. Ni nchi ya namna gani hii? Ni taifa la namna gani? Ni nchi ya jinsia gani hii ambao tunaoelekea? Unakuta mwenyekiti wa mkoa wa CCM anakuwa na mamlaka juu ya mkuu wa mkoa kumwamrisha kuamuru kitu fulani, au kumwamuru mtendaji wa kata kufanya anachotaka yeye, kuamuru mtendaji wa kijiji yaani kumwamuru, yaani mwenyekiti wa kata kumwamuru kufanya, au katibu wa chama wa kata anakuwa na mamlaka juu ya mkurugenzi wa uchaguzi wa kata, wa kijiji na wa kata, anakuwa na mamlaka hizo. Watu kukanyaga katiba, kukanyaga sheria na kuona kwamba sheria ya nchi hii haina maana kwa wananchi wetu.
Kwa ndugu zangu wananchi na ndugu zangu wana wa Mlangarini na wana wa Kiserian wote kwa ujumla wake, tuwapinge viongozi hawa, tuwapinge kwa nguvu zote kwamba hawana maadili ya kuwa viongozi, hawana maadili ya kiuongozi, hawana maadili ya kuitwa viongozi katikati ya jamii, hawatustahili kuitwa viongozi. Na wawe na nidhamu kwa viongozi wangu wa chama, wa kata, waone kwamba wanapokuja kwangu au wanapofika kwangu wajue kwamba anakwenda kwa kiongozi, na aje kwa nidhamu na adabu, kwamba ajue kwamba anamfikiria kiongozi kama kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi na amewekwa kikatiba na kikanuni, ambaye anatimiza wajibu wa chama, anatimiza kanuni za chama, anatimiza wajibu wa chama. Kwa ndugu zangu wananchi na ndugu zangu waandishi wa habari, habari hizo zifike na iwafikie. Na huo mwenyekiti ambao anasadika kwamba ni mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, ajue hilo kwamba simtambui, na vita anayeipanga tutapambana naye kwa sheria zilizoko, maana hakuna kanuni inayoniamuru kwenda kwenye kikao cha mkurugenzi au kanuni ya mkuu wa mkoa au kiongozi wowote wa ngazi ya juu. Hakuna kanuni inayenisukuma au inayeniamuru kwenda kwenye mkutano wake. Ni ridhaa yangu kuamua au kwa kualikwa kama kiongozi nifike, na pia napofika wawe na majibu juu ya uchaguzi uliopita, kwamba ule uchaguzi kwa nini waliufanya hivyo. Kwa hiyo wajue hilo kwamba sababu zangu ndizo hizo, na hizo ndizo zitakazonifanya nisiwe pamoja nao na itanipa kushirikiana nao.
Ninaitwa Alex Mgesha Sambo. Mimi ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Mlangarini. Kwa kweli naomba nizungumzie kuhusu uchaguzi ambao uliofanyika mwaka jana, uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama uongozi wa kata tulikuwepo, na kwa kweli naomba niseme kama viongozi wa kata tulisimamisha wagombea. Tulisimamisha wagombea kwa kata nzima, kata Mlangarini ambayo ina vijiji vitatu. Kuna kijiji cha Kiserian, kijiji cha Mlangarini, vile vile kuna kijiji cha Manyire. Na hata hivyo, baada ya kuwasimamisha wagombea kwenye kata nzima hiyo, naomba nizungumzie pia kwamba kuhusu uchaguzi, kwa kweli sisi kama uongozi wa ngazi ya kata hatukuridhishwa na uchaguzi ule ambao uliendeshwa. Kulikuwa na mapolisi walikuwa wanatishia watu, wamekuja mpaka hata mimi nilikuwa mgombea, nilikuwa nagombea nafasi ya kitongoji, na mapolisi walifika ofisi ya kijiji hapa Kiserian. Kweli ilifikia mahali mpaka baadaye tukaona hii ni uchaguzi au vipi? Hata polisi alikuwa akisimamia pale ananiambia wewe ni mgombea, nikamwambia ndio. Lakini akaniambia sasa unatakiwa ukae mbali. Sasa baadaye nikajiuliza nikae mbali kwa ajili ya nini? Lakini mwisho wa siku kweli uchaguzi ule sawa, kuna aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji awamu iliyopita alikuja, alijaribu kuongea na watu waliokuwepo kwa sababu walidai kwamba tunataka kuona majina yamebandikwa hapo nje na ndio utaratibu. Basi kuna baadhi ya watu waligoma, wakasema mpaka tuone hayo majina. Lakini baada ya hapo watu walivyogoma wamesogea nyuma, polisi ndio wakaja defender mbili, wakaja wakamkuta huyo bwana akizungumza, mwenyekiti ambaye alimaliza muda wake, wakamkamata, wakampakia juu ya defender hapo, akamwambia tunakupeleka wewe ndio unavuruga uchaguzi. Swala la madaftari, daftari la majina kubandikwa hapo nje, hiyo tutawasiliana na mtendaji, na baada hapo mtendaji atakuja kubandika hayo majina. Kwa hiyo usiwe sababu, wewe tunakupeleka ndani sasa hivi. Yeye hakukataa, akapanda juu ya gari, na kulikuwa na kijana mwingine anaitwa Daudi. Basi baada ya muda wakaja wakaachiwa, wakaambiwa basi hatutaki kusikia tena vurugu yoyote. Na hakukuwa na vurugu. Basi na ule uchaguzi, basi watu wakaendelea kufanya uchaguzi hadi jioni. Basi imefika saa 3 usiku, matokeo yakaenda kutangazwa shuleni, kwenye uwanja wa shule pale. Na aliyetangaza ule uchaguzi ni afisa mtendaji wa kijiji. Alitangaza matokeo kwamba aliyeshinda ni ndugu Philemon Likindubulu Molel ambaye ametokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kupata jumla ya kura 962. Basi watu walishangilia sana, na vile vile walitangaza pia aliye wa CCM kura alizopata kwamba amepata kura jumla ya kura 610. Basi watu walisherehekea ushindi ule kuanzia muda ule wa saa 3 usiku hadi saa 10. Imefika saa 10 ya usiku yale matokeo yakabatilishwa. Wakaanza kumweka tena bwana mgombea ule wa CCM ambaye ni mali yake Loisulie Molel. Basi yeye ndio akatangazwa na likabandikwa sasa pale, kwa sababu yale matokeo akaja kubatilisha kabisa. Kwa hiyo napenda nizungumzie pia hata mawakala wetu kwa kweli hawakuzisaini zile yale matokeo. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao ulifanyika kweli kiaina. Sisi tulishangaa sana. Tukaona kwa kweli haya hayajawahi kutokea, lakini basi. Kwa hiyo kwa kweli sisi wenyewe kama uongozi wa kata tukajaribu kuona tunafanyaje katika hili. Tukapeleka malalamiko ngazi ya jimbo. Tukawaeleza hali halisi na jimbo nao wakasema watachukua hatua, wataenda kwa mwanasheria wa jimbo ili wakafungue kesi hata mahakamani. Kwa sababu kuna mgombea wetu mmoja wa kijiji wa kitongoji cha Kiserian ambaye jina lake iliwekewa pingamizi. Na aliyemwekea pingamizi ni mgombea wa CCM ambaye anaitwa George Naibala, na yule wa upande wa Chadema alikuwa anaitwa Baraka Mbainei. Lakini naomba niseme pia kwamba tulifuatilia sana na sisi tukajibu ile pingamizi, na barua yetu tulipeleka mpaka wilayani. Tulipopeleka kule wilayani Sekei, wakatuambia malalamiko yenu muyapeleke kule USA. Basi tukaenda kule USA, tukaambia anayehusika na mambo hayo ni katibu tawala wa wilaya. Tukaenda huko, tumesubiri, tumekaa kweli. Yaani mpaka hata leo nasubutu kusema kwamba hakuna barua yoyote labda iliyoonyesha kabisa kwamba amepewa ule bwana kwamba pingamizi yake imekuwa ya kweli, yule kijana. Basi tukarudi hivyo hivyo kimya kimya, hakuna kilichoendelea. Akasema angalia kwenye kompyuta hapo, hii jina imeonekana kwamba ili jina la Baraka, ili jina tayari imesha, yani haipo kwenye system. Waona, okay, kwa mdomo, lakini hakukuwa na maandishi yote. Basi kwa hiyo naomba nizungumzie pia kwamba hayo ni mambo ya uchaguzi ambaye sisi hatukuridhika. Tukasema tutajaribu kuangalia tudai haki kwa njia zingine ambazo labda inaweza ikasaidia. Na pia naomba niseme basi pia kuhusu ambalo linaendelea ndani ya kijiji cha Kiserian kwamba hawa viongozi ambao tayari wao si niseme wateuliwa au vipi, ambao wamelazimishwa, hakiwemo mwenyekiti wa kijiji. Huyu mwenyekiti wa kijiji naomba niseme pia kwamba alikuja kanisa, anasali Katoliki Muungano, lakini kuna wakati kuna Katoliki wana tabia kuomba nia ya misa ili aombe ridhaa pengine kwamba Wakristo wamuombee ili aweze kuchaguliwa. Alileta nia ya misa akaomba hapo kanisani, lakini hakuwepo. Baada ya hapo uchaguzi sasa ulivyokuja kuisha, ikaonekana kwa kweli hajashinda kama nilivyotangulia kuzungumza mwanzoni. Lakini naomba niseme pia kwamba kwa upande wa kanisa, tarehe 1 ile mwaka mpya tulikuwa na paroko mpya ambaye tulimpokea mwaka jana mwezi wa 12, ambaye ndio paroko wetu mpya wa parokia teule ya Mtakatifu Rita hapa kwetu Kiserian. Paroko kwa mahubiri yake siku hiyo kanisani pale alisema, kwa kweli kama unajijua huu mwaka ni mwaka wa kuombea amani dunia pamoja na nchi yetu, kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi. Akasema, jamani Wakristo, hivi hii iliyopita juzi ilikuwa ni uchaguzi au ilikuwa nini? Ilikuwaje uchaguzi? Watu wakasema mbaya. Baadaye akasema kama ni miongoni unajijua kabisa kwamba hukuchaguliwa na hukushinda ila umelazimishiwa, nenda kajiulize, kwa sababu mioyo ya watu imeumia sana. Lakini kama umeshinda kihalali, basi Mungu akusaidie. Kwa kweli baada ya hapo yule paroko alipozungumza hayo, angekuwepo huyu bwana, kwa sababu anasali muungano, angekuwepo, mimi sijui kama angeendelea kufanya kazi kwenye mazingira haya. Hata leo tulikuwa kwenye kuanua matanga hapo kitongoji cha Olmaroroi hapo kwa mzee mmoja anaitwa Yohana Sangau Lodaru Kivuyo, ambaye tumemzika juzi na leo wameanua matanga. Bahati nzuri paroko huyu alikuwepo na tuliendelea kuzungumza naye. Naomba niseme Naye nikamkumbushia hilo, akaniambia kumbe ni kweli, lakini ukweli tutasema tu. Akaniambia huyu bwana kufanya kazi kwenye mazingira haya ni ngumu. Sasa naomba niseme ya kwamba kwa ninyi waandishi wa habari ambao mmekuja kwetu leo, nilikuwa naomba niseme au nitamke kabisa kwamba hawa viongozi sijui ni kwamba hawajitambui, kwamba uongozi huu ni wa kijiji. Sasa kijiji, na mimi ni kiongozi wa chama kata, badala nifuate kwa heshima, labda kunialika kwenye mkutano wowote, anatumia force. Nikabaki nikijiuliza, nikasema mimi namshukuru Mungu kwa sehemu moja kwamba hata kitongoji cha kwangu, kitongoji cha Mbuni, yule mwenyekiti aliwahi kuitisha mkutano siku fulani, hata mimi hajanialika. Lakini pia nimesikia amechagua wajumbe wa kamati ya kitongoji, lakini kwenye mkutano wake watu walikuja wachache mno, wengi hawajaenda kwenye mkutano. Na mimi hajawahi hata siku moja kunialika kwenye mkutano. Labda alijua kwamba labda mimi ni wa ngazi nyingine. Sasa watu wanashindwa kuelewa mamlaka wanapopewa, wangekuwa wanatambua kwamba kuna uongozi wa ngazi ya kata, kuna uongozi wa ngazi ya kijiji. Na kama ukiwa kama kiongozi wa ngazi ya kijiji, basi watambue pia wale watu wako ambao ukijua wa chini yako ni wenye viti wa vitongoji. Sasa
Kwenye eneo hilo hasa nini ambacho unakilalamikia kwa specific kabisa?
naam, nacholalamikia mimi, nalalamikia kwamba kwanza nilishatangulia kuzungumzia kuhusu uchaguzi jinsi ulivyoenda vibaya, lakini pia kwa nini viongozi hawa leo inafikia mahali kama wanamwamuru mwenyekiti wetu wa kata kwamba ahudhurie kwenye mkutano ambao ni wa kitongoji cha Muungano. Tena kwanza mkutano huo ambao amesema kwamba wanakuja wakuu, mkuu wa wilaya na nini. Sasa kwa nini ifikie hatua kama hiyo? Sasa tukaona sisi kama msimamo wetu kama kata kwa kweli kuhudhuria kwenye vikao vyao labda watualike. Na wangetambua hilo, wangejua kabisa kwamba hawa ni viongozi wa ngazi nyingine. Wangewaheshimu kama wanavyowaheshimu wale viongozi wengine ambao ni wa chama kata, viongozi wanaotokana na chama cha CCM. Wangetambua kwamba hawa nao ni viongozi, lakini sifikie mahali akamwona tu ni mtu wa kawaida. Naona hiyo. Kwa hiyo sisi naomba niseme kwamba tunafahamu sheria na kanuni ambazo za chama labda inatuongoza vipi, namna ya kuongoza watu na kufanyaje. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu napenda niseme, na nieleze pia kwamba kwenye katiba yetu kuna kanuni zinaeleza huku labda kazi zangu kama katibu wa chama kata, kazi za mwenyekiti yako nayefahamu kabisa jinsi ilivyo.